Kuna faida kubwa ya kuwa star, mtu maarufu ambaye unajulikana sehemu mbalimbali, lakini pia kuna hasara zake, na hasara zake zinaweza zikawa shida kwelikweli. Leo hii kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kwa kasi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, hauwezi ukamsahau Malkia Karen. Hii yote ni baada ya skendo za kuwa na ujauzito, lakini pia wiki iliyopita ikasemekana kwamba Malkia Karen amejifungua mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la Caleb. Sasa hiyo ikaleta maneno mengi mengi, kuna wengine wakasema ni mtoto wa Rayvanny, lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hapana, huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini mpaka siku ya jana Malkia Karen ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa, akasema kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz. Hivyo hisia zetu zimebaki kwa Rayvanny. Watu wengi sasa hivi wanahisi kwamba huenda ni wa Rayvanny kwa sababu kama Diamond Platnumz, Malkia Karen alikataa na kusema kwamba yule sio mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo Malkia Karen sasa hivi ameanza kujutia baada tu ya kuwa star na sasa hivi anafuatiliwa sana. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinamkuta na ameanza kujutia kwelikweli. Kuna jambo ambalo limemtokea Malkia Karen na imekuwa kama tusi kutoka kwa shabiki ambaye amemwandikia maneno mengi sana, lakini kwa jinsi ambavyo tunamjua Malkia Karen ameweza kumjibu kwa ustaarabu kabisa. Of course kupitia ukurasa wa Instagram Malkia Karen mpaka sasa hivi bado anaposti posti zake mbalimbali ambazo anapromoti wimbo wake huu ambao ameutoa wiki iliyopita, wimbo wa Haja. Sasa kupitia hizo posti kuna hii picha ambayo alipiga. Kwenye hii picha anaonekana ameachama mdomo wazi. Sasa alipoachama mdomo wazi, kwenye ulimi wake kuna vidotidoti vyeusi vingi sana. Kwa mtu yeyote ambaye ameshawahi kupata nafasi na kuonana na huyu dada live atajua namna gani ambavyo ulimi wake upo. Kuna vialama alama ambavyo anavyo kwenye ulimi wake, ni vialama vyeusi, ni vialama ambavyo alizaliwa navyo kabisa. Lakini pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimeanza kama ifuatavyo. Huyu anaitwa Agrey. Agrey amemwambia Malkia Karen maneno yafuatayo. Amesema, jitahidi sana huwe unasafisha ulimi se, ni mchafu sana. Imagine mtu anamwambia dada mrembo kama huyu kwamba asafishe ulimi, ana uchafu katika ulimi wake, bila kugundua kwamba vile vitu vipo siku zote za Malkia Karen. Hapa chini Malkia Karen ameweza kumjibu kama ifuatavyo. Amesema hivi, amesema ndio nilivyozaliwa dia, ulimi wangu una vidoti vyeusi. Haya ndio maneno ambayo Malkia Karen kwa busara kabisa ameamua kumjibu shabiki hivi. Lakini kwa namna ambavyo shabiki aliandika hii hakutaka kuuliza, lakini moja kwa moja alifikia hitimisho lake yeye kama Malkia Karen afanye usafi, ajisafishi ulimi na ni mchafu. Lakini alichojibu hapa amesema hapana, sio kama sisafishi ulimi, hapana, sio hivyo. Ulimi wangu ndivyo ulivyo hivi, una vidotidoti vyeusi vingi sana, na ukitazama hapa utajua kabisa kwamba hivi ni vidoti vya kuzaliwa, ni vidoti ambavyo Malkia Karen alikuwa navyo siku zote. Na of course kama ushawahi kupata bahati kukaa naye kupiga story, utajua kabisa kwamba huyu dada ndivyo alivyo. Ni mtu smart sana, ni mtu msafi sana. Hata i-comment watu wanashangaa inakuwaje anaandikiwa Malkia Karen, kwa sababu sifa yake ya kwanza ni usafi. Ndio maana hata bidhaa zake ambazo anauza sasa hivi, anauza miwa, anauza juisi ya miwa, ni juisi yake tamu, juisi yake ni safi kabisa, na ndio maana ana wateja wengi sana kutokana na maandalizi yake alivyo smart. Sasa imagine mtu huyu alivyo smart leo hii anaambiwa kwamba hasafishi mdomo, hasafishi ulimi wake vizuri, ana ulimi mchafu. Hapo chini Malkia Karen amesema sio uchafu, ni vidoti vyeusi vyeusi ambavyo ninavyo. Basi nakuomba sana uweze ushuke hapo chini, uweze ukaniandikia comment yangu hiyo, ushuke hapo chini uweze ukaandika comment yoyote kuhusiana na issue nzima ya Malkia Karen kuitwa mchafu na mashabiki mbalimbali kupitia Instagram. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na stories za kila siku. Asante sana na nikutakie siku njema.